Mazito yaibuka, Musonda kupewa jezi ya Okwi Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Tunalokuletea asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na jezi nambari 25 ambayo amekabidhiwa striker mpya wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Kennedy Musonda, nyota wa kimataifa kutokea Zambia ambaye amejiunga na Yanga kupitia dirisha hili dogo la usajili akitokea ndani ya kikosi cha Power Dynamos. Sasa nikukumbushe tu siku ya jana, jioni ya jana Jumatatu, Musonda alitambulishwa rasmi mbele ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na kukabidhiwa jezi nambari 25 katika tukio ambalo lilifanyika katika uga wa dimba la Benjamin Mkapa muda mfupi kabla ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Yanga walikuwa wenyeji wa klabu ya soka ya Ihefu FC kutokea kule Mbarali mkoani Mbeya na kuishuhudia Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na striker mkongomani Fiston Kalala Pele Mayele, bao pekee ambalo lilifanya Yanga kulipa kisasi mbele ya Ihefu FC ambao ndio timu pekee ambayo imeifunga Yanga kwenye msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1 kule katika uwanja wa Highland Estates mkoani Mbeya. Sasa mazito yameibuka kuhusiana na jezi nambari 25 ambayo amepewa Kennedy Musonda pale ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, ikikumbukwa kwamba jezi hiyo imekwisha wahi kuvaliwa na nyota wa kimataifa wa Uganda ambaye amewahi kuzichezea klabu za Simba na Yanga, Emmanuel Okwi, ambaye alijiunga na kikosi cha klabu ya Yanga mwaka 2013 na kupokelewa kwa shangwe kubwa. Ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2013 akipokelewa kwa shangwe kubwa na wadau mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga, hasa kutokana na uhasama ama uhasimu ama utani wa jadi ambao uko kati yao na kikosi cha klabu ya Simba, timu ambayo amewahi pia kupita Emmanuel Okwi na kucheza kwa mafanikio makubwa katika kipindi ama katika vipindi viwili tofauti. Nikukumbushe tu kwamba Emmanuel Okwi alijiunga na Yanga akitokea ndani ya kikosi cha Sevilla ya Uganda ambayo alikuwa na mkataba nayo wa muda mfupi takriban miezi 6 katika kipindi ambacho alikuwa akishughulikia kesi yake ambayo ilikuwa katika mahakama ya michezo ya kimataifa kasi kuhusiana na masuala ya kimkataba, ambapo Emmanuel Okwi alivunja mkataba wake ndani ya kikosi cha Etoile du Sahel ya kule Tunisia, timu ambayo alijiunga nayo akitokea ndani ya kikosi cha Simba kwa dau la usajili ambao lilitajwa kuwa linafikia dola za Kimarekani 300,000, zaidi ya shilingi milioni 700 hivi za Kitanzania. Na nikukumbushe tu ya kwamba Januari mwaka 2014 shirikisho la soka Tanzania TFF lilimfungia ama lilimzuia Okwi kutumika katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, huku akiendelea kusubiri taarifa kutoka FIFA kama ni kweli Okwi anaweza kuruhusiwa kuichezea Yanga ama kuendelea kuichezea Yanga wakati bado sakata lake na Etoile du Sahel likiwa bado halijakamilika, huku Simba nao wakiwa kipindi hicho wame file complaints ama wamepeleka malalamiko kwa TFF lakini pia FIFA kuhusiana na fedha ya usajili ya Okwi kwamba walikuwa bado hawajaipokea. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa sana kwa sababu tayari kulikuwa kuna kesi tatu. Okwi alikuwa ameishitaki Etoile du Sahel ya Tunisia kwa kushindwa kumlipa baadhi ya stakabadhi zake kama vile mshahara pamoja na dau la usajili, huku Simba wakiishtaki pia Etoile du Sahel ya Tunisia kwa kushindwa kulipa dola 300,000 za usajili kwa wakati, lakini pia Etoile du Sahel wao wakiwa wamemshitaki Okwi kwa kutoripoti ama kwa utoro, kwa lugha rahisi, kutoripoti Kambini. Sasa nikukumbushe pia akiwa na klabu ya soka ya Yanga, Okwi alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walicheza dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba na kufunga bao pekee la kufutia machozi katika kipigo cha mabao 3-1 walichokipata kutoka kwa Simba. Sasa maswali yamekuwa mengi kwa wadau wa soka wa Yanga. Je, Musonda ataweza kukop na hiyo jezi nambari 25 na kufanya yale ambayo Okwi aliyafanya? Ni swala la kusubiri na kuona. Hii ni Spotika Online TV, endelea kusubscribe kama bado haujasemea familia hii. Kama tayari, bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya. Endelea kushare na kulike content mbalimbali za hapa hapa Spotika Online TV.